Mabingwa wa Ligi Kuu Bara wamefunga usajili wa msimu huu baada ya kumalizana na kiungo kutokea Mali Sadio Kanoute, ambaye awali kupitia gazeti la Mwanaspoti lilikujuza ujio wake wa kukamilisha dili hilo. Bwana, hii ni Talent Online TV na hii ni Talent Update. Kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ni kwamba Kanoute anakuwa mchezaji wa 10 katika kikosi hicho kusajiliwa, lakini anakuwa wa 4 kutambulishwa, huku wakibaki Kibu Denis na Jeremia Kisubi ambao walishindwa kusafiri na kikosi hicho kwenda Morocco. Lakini baada ya kutambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba, Kanoute alisema kwa ufupi ni mchezaji mpya wa klabu hii. Kuongezea, Kanoute alisema anawaahidi mashabiki wa Simba amekuja kucheza mechi nyingi za timu hiyo na kuhakikisha anatoa mchango wake kwa ajili ya kupata mataji. Lakini kupitia gazeti la Mwanaspoti na Talent Online TV tunafahamu kuwa usajili huo ni mapendekezo ya kwanza ya kocha Didier Gomes, ambaye katika ripoti yake alihitaji kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya ukabaji na kushambulia. Kanoute kusajiliwa kwake anakwenda kuongeza ushindani wa nafasi ya kucheza katika nafasi ya kiungo wa kati dhidi ya Tadeo Lwanga ambaye alicheza zaidi msimu uliopita, pamoja na Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Russell Nyoni na Abdulsamad Kasim aliyesajiliwa msimu huu akitokea Kagera Sugar. Lakini katika hatua nyingine, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema benchi la ufundi wameamua kucheza mechi za kirafiki ili kuona mambo matatu makuu yamefanyiwa kazi. Rweyemamu alisema jambo la kwanza, katika mazoezi yao kuna vitu vya kiufundi pamoja na utimamu wa mwili ambavyo benchi la ufundi liwapatia wachezaji, kwa maana hiyo katika mechi hizo za kirafiki wanataka kuviona. Alisema kama wakiviona vitu hivyo vya ufundi ama vya kiufundi katika michezo yao ya kirafiki, maana yake wachezaji watakuwa wameyafanyia kazi kama ambavyo walikuwa wanahitaji kuviona kutoka kwao. Nukuu, anasema taarifa za kuhusu kama kutakuwa na mashindano ya ambayo tutakutana na watani zetu Yanga ambao nao wapo huku kambini kwa ajili ya maandalizi, hilo wala hatulifahamu. Ni maneno ya Patrick Rweyemamu huyo ambaye amemaliza namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Endapo bado hujatufuatilia Instagram, Facebook, basi ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.